Fresh kabisa.
Nani na nani huyu?
Hapa huko na Evans Beda na Shim Musa.
Kundi linaliitwaje?
Kundi linaitwa Waungwana Family.
Waungwana Family.
Okay, kwenye nataka kutoka nimekutana na Waungwana Family. Hapa ni Beda na
Ashi Musa au Ashi B.
HB.
Yeah.
Bana, vipi wazee?
Fresh.
Fresh fresh kabisa.
Mambo yanasemaje?
Yani kama kawa, yani kama kawa.
Bomba kabisa yani.
Au sio?
Yeah.
Yes.
Mmeniambia mna ngoma fulani ya kiharakati eh?
Of course, ngoma inaitwa Janga. Janga la Taifa.
Janga.
Yes.
Kwa nini ngoma mmeamua kuiita Janga?
Ngoma tumeamua kuita Janga kwa sababu sisi tunatoa elimu ya kuelimisha kuhusu madhara ya dawa za kulevya.
Oh.
Kwa hiyo dawa za kulevya limekuwa ni janga kubwa ambalo linasumbua taifa. Kwa hiyo tumeamua kurekodi nyimbo ya kuelimisha kuhusu dawa za kulevya, kwa sababu sisi ndo kazi yetu kuelimisha, kutoa elimu kuhusu madhara ya dawa za kulevya.
Kazi yenu ni kurekodi ngoma za aina hiyo ama kuna nyimbo zingine pia huwa mnarekodi?
Yeah, kuna nyimbo nyingine ambazo tunarekodi lakini ni zile zile za harakati. Kwa sababu sisi tumejikita sana kwenye harakati. Unaona hata mazingira si ukimwi, si nini, tunaangalia kitu ambacho kinaleta matatizo kwenye jamii, basi tunaongelea kuhusu, yani tunapitia kwenye mziki. Yeah.
Kwa nini mmechagua kufanya mziki fulani hivi ambao wa kiharakati?
Kwa sababu mziki wa kiharakati ni adimu hapa Tanzania, unajua eh? Yaani hapa kibongo bongo kusema kweli mziki wa kiharakati ni mgumu sana. Watu wanatengeneza miziki ya business, watengeneze pesa. Lakini sisi tunafanya mziki wa harakati, tunageukia sasa jamii ili hata baadaye tuache nani alama fulani kwamba kulikuwa kuna jamaa wanaitwa Waungwana, kuna Ashibi, kuna Evans, kuna Bwana Machai kwa wanatengeneza miziki ya harakati ya kuangalia taifa, tunaacha alama kwenye taifa. Kama hivi mnavyoona nyie radio sasa hivi, mzee wa Mikito unapambana, unafanya mpaka unatusikiliza sisi. Kwanza una moyo wa ajabu, yani hadi wewe kutusikiliza. Kuna wengine wanakuambia muziki wa harakati, hii bwana mimi hapana, hii bwana mimi niko kibusiness zaidi, unaona bwana. Kwanza hiyo shukrani kwa
Mmekutana mara ngapi? Mmekutana mara ngapi na ishu kama hizo?
za muziki.
Kwamba huu mziki haulipi na nini, labda ujaribuni kufanya vitu vingine.
Bwana, labda mimi nikwambia labda hiyo siri yetu, yani hiyo siri yetu ndugu yangu, usituharibie.
In short iko hivi, mzee Mikito, ni kwamba zamani mziki wa harakati, yani hizi miziki ya kuelimisha harakati ilikuwepo, lakini sasa hivi hii miziki imepotea. Imepotea. Kwa hiyo sasa tunataka Watanzania warudi, kwa sababu kaa saizi ukienda sehemu ukasikia nyimbo inapigwa, asikudanganye mtu tutu bia tamu, sawa. Mtoto ambaye anazaliwa leo au ambaye mtoto anayezaliwa akizaliwa anasikia bia tamu, bia tamu, akienda sehemu anaona bia, mtu anakunywa bia, kumbe bia tamu. Lakini kama tunaendelea kutoa hizi elimu za kuelimisha kuhusu madhara ya dawa za kulevya, sijui mazingira, sijui watoto tunataka tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa ni bora, ambacho hakijihusishi na matumizi ya dawa za kulevya.
Soko halitaki sasa, nyinyi mtaishije?
Soko halitaki, lakini sometimes unajua tusiishi kwa kushindana na soko, alafu tukapoteza tena maadili yetu, tukapoteza kizazi. Tutafuata soko ndio, lakini kumbuka taifa tunalipoteza. Hebu mfikirie mzee wa Mikito hapa, unakuwa na vijana ambao tuseme ni mazombi. Unajua balaa lao, lakini unajua balaa lao, mtu akishataka kutumia na rosto ile anahitaji kupona, yani anafanya lolote lile. Sasa niambie vijana hao, mkiwa kana vijana kama 500 tu kwenye mtaa hivi, mtakatiza nyinyi? Utaenda wapi?
Uzoefu huu mnaupata wapi nyinyi kwamba mnavutiwa zaidi kuzungumza matatizo kama haya wakati tumezoea labda mtu ana historia ya kujua ili changamoto kama hii anaamua kuwasilisha ujumbe kama huu?
Mazingira tunayotoka, tunayoishi, sisi tumezungukwa na jamii.
Tupe ma freestyle kidogo ya ngoma yetu hapa.
Freestyle.
Dawa za kulevya ni janga la kitaifa, zinapoteza nguvu kazi ya taifa.
Ni janga la kitaifa, nguvu kazi ya taifa.
Dawa za kulevya ni janga la kitaifa, zinapoteza nguvu kazi ya taifa.
Ni janga la kitaifa, nguvu kazi ya taifa. Kaa mbali, cheza mbali, dawa za kulevya ni hatari. Pinga kutumia, pinga, acha kutumia, acha. Piga buku, utabukua. Fanya kazi, utatusua. Taifa linapoteza nguvu kazi vijana. Tuyakimbie, tuyachukie, madawa kulevya tusiyatumie. Taifa linapoteza nguvu kazi vijana. Tuyakimbie, tusiyatumie, dawa kulevya tuyachukie. Yeah, ndo kama hivyo mzee baba.
Bwana, asante sana, nimetambulisha hii hapa nayo kutoka kwa wanangu hawa
Waungwana Family
Waungwana Family.
Waungwana Family. Mitaa ya wapi hii?
Temeke.
Temeke.
Temeke mikono shele.
Wanawakilisha vizuri sana na leo wamedondoka hapa kwenye Nataka Kutoka. Wacha tuisikilize ngoma yao.